Iyo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Hivyo yani kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi yupo katika ule mchaka mchaka, yani ni kwamba kijana halali, yani anafanya show back to back, anaachia ngoma back to back. Tunafahamu kabisa toka Harmonize aondoke katika lebo yake ya WCB toka mwezi wa 9 mwaka 2019 amebahatika kuachia ngoma zipatazo mbili ambayo ni Uno pamoja na Kushoto Kulia. Ngoma zote zimefanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na watu wameweza kuona ni jinsi gani zile ngoma zimeweza kutrendi. Ifahamike kabisa kwamba siku ya tarehe 7 Harmonize alifanya show nchini Mauritius, tarehe 8 alifanya show katika uwanja wa Taifa na tarehe 9 alifanya show katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Sasa kile kitu kimeonyesha kwamba ni jinsi gani Harmonize halali, yani anafanya show back to back, anaachia ngoma back to back. Sasa kwa taarifa zilizopo mtaani ni kwamba hadi wa Nigeria tayari washapata taarifa kwamba Harmonize ni kijana mwenye juhudi, ni kijana ambaye anajituma, na hii imethibitika kupitia ukurasa wa Harmonize wa Instagram. Kupitia Instagram Harmonize ameposti posti ya picha yake na akaandika maneno ambayo kwamba new song tomorrow who is ready, yani akimaanisha kwamba siku ya kesho anaachia wimbo, ni akina nani wako tayari. Baada ya kuposti, Watanzania wengi waliweza kuja juu katika mitandao ya kijamii na kuhitaji kwamba Harmonize aweze kuachia nyimbo kwa sababu wana kiu na nyimbo yake, yani wasubirie ifunga mwaka Harmonize aweze kuachia ngoma kali. Lakini kati ya watu ambao wameweza kucomment, mtu ambaye amecomment ni Mnigeria mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Skiibii. Najua kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii au wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa Nigeria utakuwa unamfahamu Skiibii. Skiibii ni msanii wa Nigeria ambaye amefanya vizuri kabisa na ngoma zake kama Randani, kama Gara na Skiibii na ngoma nyingi tofauti tofauti. Sasa Skiibii ametokea katika ukurasa wa Instagram baada ya Harmonize kuposti kwamba who is ready for new song, yani nani yuko tayari kwa kuachia nyimbo mpya kesho. Skiibii ameingia katika ukurasa wa Harmonize wa Instagram na kuandika kwamba this guy does not rest, yani kwamba this guy doesn't rest, yani kwamba Harmonize hapumziki kabisa, yeye ni mtu wa kufanya kazi usiku kucha, usiku na mchana. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani juhudi za Harmonize zimeweza kufika mbali hadi wa Nigeria tayari wanajua kwamba Harmonize ni mtu asiyesinzia, ni mtu asiyepumzika kutokana kwamba anafanya kazi back to back. Kitu kingine ambacho Tanzania wanasubiria kuhusiana na Harmonize ni je, Harmonize ataweza kugombea ubunge mwaka 2020? Kumbuka kabisa kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliwahi kumtaja Harmonize kwamba anatamani amuone Harmonize akigombea ubunge mkoani Mtwara katika jimbo la Tandahimba. Sasa kitu ambacho Tanzania wamebaki wanajiuliza, je, Harmonize atakuwa tayari kuweza kugombea ubunge kule mkoani Mtwara katika jimbo la Tandahimba ambapo ndo sehemu ambako anatokea yeye? Mimi na wewe tufahamu, labda tusubirie 2020 ifike tuone kama msanii Harmonize kutoka Tanzania ambayo Wanigeria wamekubali kabisa, wamesema kijana halali, tuone je ataweza kugombea ubunge mwaka 2020 au ataendelea na juhudi zake za kimuziki. Mimi na wewe hatuna majibu, hatujui kama ataweza kugombea ndio that, lakini nilitaka nikusanua kuhusiana na juhudi za Harmonize zimeweza kufika hadi nchini Nigeria na zimethibitishwa na msanii Skiibii. Skiibii ni msanii mkubwa kutoka Nigeria na anafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Nigeria, lakini amejitokeza kukomenti katika posti ya Harmonize. Mimi najua na maoni, tunaelekea maoni kwenye comment section. Boom shakala.